Hassan oye! Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu na mgombea urais kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, karibu Bunda. Bunda ndiyo wilaya ya kwanza ukiwa unaingia mkoani Mara, na hawa wanabunda kwa umati huu wamesema Oktoba 29 tunaenda kumaliza kazi, tunaenda kutiki ili wewe uwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea urais wetu, sababu ya kufanya hivyo Oktoba 29 tunayo. Uwezo wa kufanya hivyo Oktoba 29 tunayo. Dhamira ya kufanya hivyo Oktoba 29 tunayo. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu, unatupenda sana sisi wananchi wa jimbo la Bunda mjini, wananchi wa wilaya ya Bunda. Moja, Mheshimiwa mgombea urais, umefanya mengi kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa mgombea urais, umefanya mengi kwenye sekta ya maji. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, umefanya mengi kwenye sekta ya elimu. Sisi wananchi wa Bunda na wananchi wa jimbo la Bunda mjini, jimbo la mjini linaloongozwa na mgombea Ester Amos Bulaya, hakika tarehe 29 tutakulipa ushindi na ushindi wa kishindo. Mheshimiwa mgombea urais wa chama chetu, kwenye sekta ya afya naomba nizungumzie machache. Hivi tunavyozungumza tumeshakamilisha umaliziaji wa vituo wa zahanati 13. Mheshimiwa mgombea urais, hivi tunavyozungumza umetupa ujenzi wa hospitali ya halmashauri yetu ya mji iliyopo jimbo la Bunda mjini, mbali ya kwamba kuna hospitali ya wilaya kwenye jimbo la Bunda. Mheshimiwa mgombea urais, sisi kwenye jimbo hili la Bunda mjini umefanya mengi. Kuna vituo vya afya tumevikamilisha, ikiwepo kituo cha afya cha Waliku. Mheshimiwa mgombea rais, tumepata vifaa tiba. Mheshimiwa mgombea urais, umekamilisha baadhi ya ujenzi wa nyumba za madaktari ili wakitoa huduma kwenye vituo vya afya wabaki huko huko. CCM oye! Mheshimiwa mgombea urais, unayafanya haya kwa sababu unajua baada ya tarehe 29 kukuchagua kwenye sekta ya afya umezamiria kutengeneza mnyororo sahihi wa huduma ya afya. Najua ndani ya siku 100 baada ya kutufanyia haya umesema hutaki kumuona mwana mama wa Bunda, mwana mama ambaye ataenda hospitali kujifungua eti adaiwe vifaa vya kujifungulia. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini Mheshimiwa mgombea urais, umesema ndani ya siku 100 wazee walioipigania nchi yetu kwa jasho na damu watapata matibabu bure. Sisi wananchi wa Bunda tutaenda kupiga kura. Tunajua una jambo unataka kututendea kwenye sekta ya afya ambayo mwanzo tu ulishatupa zaidi ya bilioni 4. Mama, sisi ni nani tarehe 29 tusiende kupiga kura? Na mkoa wa Mara, wananchi wa jimbo la Bunda mjini wakishadhamiria tarehe 29 tunaenda kupiga kura za ndio. Mheshimiwa mgombea urais, kwenye sekta ya elimu hujatuacha. Tayari tumejenga madarasa ya kutosha zaidi ya 50. Tayari tumejenga matundu ya choo kwenye shule za wanafunzi zaidi ya 131. Lakini vile vile tumeongeza sekondari mpya. Huko nako kutuacha zaidi ya bilioni 3.8 umetupa. Mama mgombea urais, sisi ni nani wanabunda tusijitokeze kwa wingi tarehe 29 kukupa kura za kishindo? Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunajua dhamira yako ya kumtoa ndoo Mwanamke kichwani, na hii pia ipo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mama, tunasema asante. Hapa mkoani kwetu katika sekta ya maji zimetengwa bilioni 26 kwa ajili ya kukamilisha miradi 9 ili kina mama hawa wa jimbo la Bunda mjini waweze kutuliwa ndoo kichwani. Mama, tunasema asante. Hivi ninavyozungumza tayari bilioni 13.7 zimetoka, ziko saiti, zinafanya kazi. Sisi ni nani wa mama wa Bunda, vijana wa Bunda, wa baba wa Bunda, tusijitokeze tarehe 29 kukupa kura za kishindo. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, najua unawapenda bodaboda, najua unawapenda mamalishe, najua unawapenda vijana, najua ndani ya siku 100 umetenga bilioni 200 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo. Mheshimiwa mgombea urais, nikuhakikishie sisi tutatoka kwenda kupiga kura, kwa sababu kuna mengi umetufanyia. Najua pia kuna mengi ambayo unatarajia kutufanyia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye wilaya ya Bunda, kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye jimbo la Bunda mjini. Mama, baada ya kuyafanya hayo, sisi tuna imani na wewe. Naomba kwenye sekta ya maji, mama yangu, zile bilioni 13.2 zilizobakia tunaomba tuweze kuzimalizia ili wamama hawa wapate maji safi na salama. Na Mheshimiwa mgombea urais, kwa kuanzia tunahitaji bilioni 3 tuweze kujenga tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 5 ili tuweze kusambaza maji kwenye kata hizi za Bunda mjini, na tenki lenyewe linajengwa kata hii ya Kabalimu Kilimahewa. Mheshimiwa mgombea urais, tenki hilo likijengwa litakuwa na uwezo wa kusambaza maji na wananchi hawa wa jimbo la Bunda mjini. Tatizo ya bili kuwa kubwa kwenye jimbo hili itapungua kwa sababu mtandao wa maji utakuwa umeenea. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, pia jimbo la Bunda mjini, mradi wa Nyabeu hivi tunavyozungumza unatumika kwa asilimia 45, lakini kwenye asilimia hiyo 45 maji mengi yanapotea kutokana na miundombinu. Upo mradi wa kujenga bomba la chuma kutoka pale Migungani kwenda mlima Kaswakwa, huo utadhibiti upotevu wa maji, gharama yake bilioni 1.5. Kwa sababu zile 13 umetupa, tuna imani utatupa. Na wanawake wa jimbo la Bunda mjini, wanawake wa Bunda, ndo mwanamke mama unaenda kumtua, kwa sababu umedhamiria, kwa sababu unawapenda, kwa sababu unawajali. Sisi ni nani tarehe 29 tusijitokeze? Na mheshimiwa, pesa hizo zikikamilika, wamama wa Waliku watatuliwa ndoo kichwani, wamama wa Guta watatuliwa ndoo kichwani, wamama wa Kunzugu watatuliwa ndoo kichwani, wamama wa Sazira watatuliwa ndoo kichwani, wamama wa Kabasa watatuliwa ndoo kichwani. Hawa wote wenye makokoto na kata zote za jimbo la Bunda mjini tutaenda kunufaika na upendo wako na dhamira yako na ilani ya chama chetu kuhakikisha huduma ya maji tunaipata kwa 100%. Mheshimiwa mgombea urais, hapa ni jimbo la Bunda mjini na sisi ndio tunaopokea watu, na mjini unaenda kuwa mji wa kitalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliahidiwa ukamilishaji wa mradi wa TACTIC ili tupate kilomita 25 za lami, ili tupate stendi ya kisasa, ili tupate soko la kisasa, ili tupate machinjio ya kisasa. Hayo yote yataongeza uchumi katika halmashauri yetu ya mji wa Bunda, na lile kapu kubwa utakalotupa na mapato tutakayokusanya sisi na madiwani wangu 13 na madiwani wa viti maalum, mimi nikiwa kiungo mchezeshaji wa timu ya Barcelona na wale ndio washambuliaji wangu kwenye kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika tutaenda kuifanya hii kazi, tutaenda Kuhakikisha dhamira yako mgombea wetu wa urais wa kutatua matatizo ya Watanzania na waliopo Bunda na wa jimbo la Bunda mjini yatatekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu mkubwa, tunayo pia mambo mengi ambayo umetufanyia kwa upande wa kilimo, kwa upande wa ufugaji. Tuna shida ya mnada wa Bitaraguru, tuna shida ya majosho, tuna shida ya marambo. Hakika chini yako tukishakupa kura tarehe 29, na hilo tumekubaliana, hakuna mjadala wilaya ya Bunda na jimbo la Bunda mjini. Mungu akuweke, Mungu akupe maisha marefu. Tuna imani tutaongoza kwa 95% kwa sababu tuna safari yetu ya maendeleo katika jimbo la Bunda mjini, katika wilaya ya Bunda. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa Bunda, nyoosha mikono juu. Naomba niwaone. Tarehe 29 tunaenda kupiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 tunaenda kupiga kura kwa wabunge wote watatu wakiongozwa na kadada kao ka mjini Ester Amos Bulaya. Tarehe 29 tunaenda kupiga kura kwa madiwani wetu wote 13 katika jimbo la Bunda mjini na majimbo ya kaka zangu kule Mwibara. Kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima na taadhima, mimi mtoto wenu, mimi binti yenu, na unyenyekevu mkubwa tunaomba kura za ndio. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Wanabunda hoye! Naomba nimkaribishe.